Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo asifiwe. Somo letu hili la kujua hayo niliyokwisha kutangulia kuwaambia habari ya Mungu aliye hai, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na mwanadamu, litakuwa na sehemu kuu tatu, na majina ya hizo sehemu kuu tatu ni Complete Impact 6A, Complete Impact 6B, alafu na Complete Impact 6C. Ni vyema ukawa msikivu katika sehemu hizo zote kuu tatu ili uweze kukamilika.
Nakwenda haraka haraka kidogo ili tuweze kutoa muda wa maswali. Mlango wa 14. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake. Ukumbuke ni kipindi gani anawaambia wanafunzi wake. Yuda Iskariote ameshatoka kwenda kujiandaa na usaliti. Popote pale wanapokuwepo watu wanaoelewana, iwe ni kwa mazuri au ni kwa mabaya. Kama ni watu wabaya, watasubiri mtu mwenye haki aondoke, kwa sababu hawawezi kumshirikisha kwenye mambo yao mabaya. Kama ni watu wazuri, watamsubiri mtu mbaya atoke ili waweze kushirikishana mambo mazuri. Sio, nimeeleweka hapo? Mtu mwenye haki akiwepo mbele ya watu wabaya wakiwa na mipango yao, watafanya juu chini atoke ili wapange mipango yao, asije akawaharibia na mambo yake ya haki haki. Mtu mbaya akiwa na watu wazuri, tutasubiri atoke ili sisi tulio wazuri tuweze kuambiana mambo ya rohoni. Hichi ndicho kilichotokea. Na aliondoka wakati gani? Kwenye mlango wa 13. Yesu Kristo anasema katika mlango wa 14, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anawaambia wanafunzi wake, nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama kungekuwa kama hakuna makao mengi ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja, yani nitarudi tena niwakaribisheni kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Anawaambia wanafunzi wake maneno ya upendo. Kwa Baba yake kuna makao mengi, anakwenda kuandaa makao, atarudi kuja kuwakaribisha, kwa sababu anapenda alipo yeye na wale wampendao wawepo. Hiyo ikawa sasa ni sehemu ya kwanza. Sasa akaanza sehemu ya kutengeneza mazingira ya kuwasemesha au kuwazungumzisha wanafunzi wake. Mstari wa 4, ghafla akawaambia, nami niendapo mwaijua njia, nami niendapo mwaijua njia. Yaani kama swali la kustukiza, lakini anachotaka kujua, anachotaka kusikia wanaelewa nini. Tomaso akawa ni mtu wa kwanza kumuuliza Yesu Kristo. Akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia swali la Tomaso tunafahamishwa sisi na wale waliokwisha kufahamishwa ya kwamba Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Ukiingia katika njia ya Yesu Kristo kwa kumtambua yeye nani, atakufahamisha kweli yote, na ukifahamu kweli utakuwa huru, na ukishakuwa huru utaingia kwenye kikundi cha watu watakaorithi uzima milele. Kwa hiyo njia ni yeye, kweli ni yeye, na uzima ni yeye Yesu Kristo. Kwa hiyo Kristo amekamilika. Mstari wa 7 anawaambia wanafunzi wake, kama mngelimjua mimi, mngelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Ina maana wanafunzi wa Yesu Kristo waliishi na Yesu Kristo siku zote pasipo kumjua yeye, na kwa kuwa hawakumjua yeye, hawakumjua Baba yake. Sasa ghafla anawaambia, tangu sasa mnamjua, sio mnanijua, tena mmemwona. Anamaanisha nini? Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha. Filipo hapo alikuwa hajaelewa. Hivi tunamjua nani? Tangu sasa tunamjua, tunamjua nani tena tumemwona? Mbona tunakuona wewe? Sasa unatuambiaje tunamjua Baba? Ndio swali lilopo hapa. Sisi tunakuona wewe, unasema tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Sisi tunakuona wewe, Baba hatumuoni. Wewe unasema tunamjua tena tumemuona. Filipo akamuuliza Yesu Kristo, akamwambia Baba, akamwambia Bwana, tuonyeshe Baba, itakuwa imetutosha. Yesu akamwambia Filipo pamoja na wengine, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo sasa Baba ni nani? Baba ni Yesu Kristo, ambao waliishi naye siku zote, lakini walikuwa hawamjui. Sasa anawafahamisha kwamba mimi ndio Baba mwenyewe. Mimi nimekuwa pamoja, akamwambia mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usijue Filipo. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Na maana kila aliyefanikiwa miaka ile kumuona Yesu Kristo alikuwa amemwona Mungu wa pekee na wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Na simeiona wenyewe. Haya ni matamshi ya Yesu Kristo, sio matamshi ya mtu mwingine. Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Akaendelea Yesu Kristo na mazungumzo, kwa sababu alitengeneza mazingira ya watu waulize maswali ili aendelee kuwafahamisha zaidi yeye ni nani. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Maneno hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Tunafahamu mwili hauwezi kuingia ndani ya mwili, isipokuwa kinachokaa ndani ya mwili ni roho. Ikiwa Yesu Kristo anasema hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake, maana yake ni nini? Maana yake roho ya Mungu iko ndani ya Yesu Kristo ikizifanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa roho ya Mungu iko ndani ya Yesu Kristo, na tunafahamu Mungu, tutaona mbele huko, ni mkuu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni nani? Ni mkuu. Na alikuwa akitumika kama chombo cha Mungu. Kuna tofauti kati ya Yesu Kristo na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji maisha yake yalikuwa yakiendeshwa na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, kwa sababu Yohana Mbatizaji ni mtu pekee aliyezaliwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Mnaifahamu hiyo? Wakati Bikira Maria anamsalimia Elizabeth, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Ndio uhai wa Roho Mtakatifu ulipoingia pale kwa Yohana Mbatizaji. Akazaliwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Huko mbele akawaambia watu, tutaiona hii, kwamba ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, wala sina heshima ya kuweza kumlegezea viatu vyake. Au ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Nikipata nafasi nitawaonyesha. Kwa hiyo hapa anaposema hasemi kwa shauri lake, isipokuwa Baba akae ndani yake huzifanya kazi zake, maana yake roho ya Mungu aliye hai ipo ndani ya Yesu Kristo ikimtumia Yesu Kristo kufanya kazi zake. Kwa hiyo unaniona mimi, lakini mimi nina roho ya Mungu. Mfano mimi nikiwa ndo Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna mwili unaoingia ndani ya mwili, isipokuwa ndani ya mwili kuna roho. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba? Anawauliza, hamsadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Kama hamsadiki hilo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Hapa alikuwa na mashaka na imani yao kwake kwamba labda inawezekana hawaamini kwamba yeye yupo ndani ya baba yake na baba yake yuko ndani yake. Sasa anasema kama hamuamini hiyo hali, kazi zenyewe si zinajieleza? Bwana Yesu asifiwe. Na mnazifahamu kazi ya Yesu Kristo. Vipofu waliona, viziwi walisikia, viwete walitembea, ukoma ulitakasika, wafu walifufuliwa na mapepo yaliondolewa. Sasa kazi hizi hazikutoshelezi wewe kuamini ya kwamba Mungu ambaye ni roho, roho yake iko ndani yangu ikizifanya hizi kazi, kwa sababu si kazi za kibinadamu, hizi ni kazi za kimungu. Kama muamini mimi na Baba yangu tuko ndani kwa ndani, basi aminini aina ya kazi ambazo nyinyi mmezishuhudia kwamba kazi hizi hazifanywi na mtu, zinafanywa na aliye na roho wa Mungu ndani yake, au roho ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeliona hilo limekaa vizuri. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yaani pamoja na ukubwa wa zile kazi ambazo Yesu Kristo amezifanya, lakini hakutaka kuwaficha wanadamu, kuambia kwamba endapo utamwamini yeye ni mwana wa Mungu, yeye ana roho wa Mungu ndani au anaongozwa na Mungu, kwa sifa zote unazomjua utaweza kufanya vizuri zaidi Au zaidi ya alivyofanya yeye. Kwa hiyo anatutia moyo. Sina hakika kama kuna mtu ameshawahi kuzifanya aina zote hizo za kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amini amini naambieni, yani amini mimi na kazi ninazozifanya yeye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo yakabadilika kwa sababu alikuwa anakwenda na vipengele. Akimaliza hapa anabadilisha mazungumzo. Mstari wa 13 na wa 14. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno jina langu, jina langu limejirudia. Kiomba lolote kwa jina lake, ukiniomba neno lolote kwa jina lake atafanya. Hiyo ni ahadi yake. Ni wakina nani wenye haki ya kumwomba Yesu Kristo neno lolote kwa jina lake naye afanye? Ndicho tunachokiangalia hapa. Mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa hapa ina maana napiga full stop ya maneno ya juu pale. Yaani wenye haki ya kuniomba neno lolote kwa jina langu ili mimi nifanye ni hawa wanipendao kwa kuzishika amri zangu na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Muda mfupi, mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Ni wakina nani? Hapa sasa na piga kigingi kwamba si hivi hivi. Anawaambia wanafunzi wake 11, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yaani mkitaka kunipenda hakuna namna nyingine ya kunipenda zaidi ya kuzishika amri zangu. Na maana yake unazishika na kuzitenda. Hao wampendao Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake na kuzitenda wanapata kitu gani kingine? Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Msaidizi huyo anafahamika kwa jina la Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Tuende taratibu. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba. Kwa hiyo jukumu langu mimi ili niweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni lazima nimpende Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake na kuzitenda. Nikishakamilisha jukumu langu la kumpenda Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake na kuzitenda, jukumu linamrudia yeye. Ndio na mstari wa 10 nasema nami. Hii ni sentence endelevu. Nami nitamwomba Baba, baada ya wewe kumpenda Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake na kuzitenda. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kumbe mtu anayepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hakikipokea Roho Mtakatifu anakaa naye milele yote. Tumeona hapo ni wale wampendao Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake na kuzitenda ndio wenye haki ya kuomba neno lolote na Yesu Kristo akafanya. Mstari wa 18, sintawaacha ninyi yatima. Ana maana gani?